Jina naitwa Paulo Mwenji. Mimi naweza kuambia wananchi mambo ya Raila na Ruto. Najua unaona ile mbio ambaye Raila walikimbishana na Ruto. Na wakati Ruto aligeuka akaona vile Raila amemshikia koti, ndio akaona sasa ndio amsimamia apeleke upande ule. Na Raila naye ni mjanja sana sababu sasa ametegea mguu mmoja uko kule na mguu mmoja uko huku. Na kule ukianguka atarudi huku. Na sasa naona Ruto anajitahidi sana kumsukuma anguke upande ule. Na sasa ndio unaona watu wake nao wamejikaza sana. Ndio unaona sasa na Raila akikataa kuanguka ndio watachukua watu wengine na nao ndio unaona sasa Ruto anazuia. Yes.
Maji.
Unajua Sifuna wako pamoja na Raila na amewachwa pale ndio angalilie mji. Raila kula kikosa kitu kule watakuwa pamoja. Na watakuwa wakina Kalonzo, watatafuta wakina huko Mount Kenya, watachukua uongozi vyote, wataungana pamoja. Sasa usione kama watu wameingia ati ODM imeingia wa serikali. Yaingia ile ni kuja tu uongojee waone Raila atakuwa namna gani upande ule. Kuna wako pamoja na Raila na amewachwa pale ndio angalilie mji. Raila kula kikosa kitu kule watakuwa pamoja. Na watakuwa wakina Kalonzo, watatafuta wakina huko Mount Kenya, watachukua uongozi vyote, wataungana pamoja. Sasa usione kama watu wameingia ati ODM imeingia wa serikali. Yaingia ile ni kuja tu uongojee waone Raila atakuwa namna gani upande ule.
Na uwe
Maoni yangu mimi ukiangalia vizuri unaona kama Mount Kenya kule wanaangalia Raila sana sasa wakati huu. Na wanaombea Raila asipate ile kiti ndio walete hiyo pepo kubwa kama wajangumi hapa. Wadudumishe huyo mzee. Kwa sababu wanaona kama kuna makosa wanaona pale. Kwa sababu wale ni wale watu ambao wanajivunia wao wenyewe, wataki wengine wapate kitu. Sasa ndio ukiangalia sasa ndio wamekaa hivyo wanataka Raila pengine akikosa kule ishikane huo upepo mkubwa wa kugurumisha wakina Kindiki na rais, ndio sasa hilo mpango wanapanga. Na sasa ni kuangamiza kama ni kuangamiza sisi, kwa sababu sisi tunafurahia hiyo serikali sana. Sababu tumepata makamu wa rais mtoto wetu kutoka Meru, sasa sisi tumefurahi, lakini wale hawajafurahia hiyo, ndio sasa wanatengeneza upepo ndio waangushe upande huu. Mimi nikisema mimi na maoni yangu nitaka sana wapatie viongozi wale wako kwa wamepewa nafasi na wanaishi wakati wa kuwafanyia kazi, ndio wao wenyewe, kwa sababu hata ukipatia mpishi chakula wakienda jikoni naongojea paka apike. Sasa ni wapatie nafasi. Naona hata kana Kibaki ameng'ang'ana sana, sababu alikuwa akifanya kazi huko na Raila anamshika mguu, akigeuka amemshikia koti, akitaka kuangaliwa amemshikia kofia, lakini paka mwisho mwisho ndio sasa ikawa ila akapata kale kanusu, akampata nafasi akatufanyia kazi, tuko na mapikipiki tunafurahia paka leo. Sasa mimi ningetaka rais wetu na mdogo wake na wale wengine minister wake wapawe nafasi wafanyie wananchi kazi vile kusukuma mpaka wananchi wenyewe wamefanyiwa kazi. Kindiki ni kijana kutoka Meru ambaye ni amelewa boma ambaye inajua ukweli, ninafuatilia ukweli. Ni kijana ambaye hata ukizunguza rekodi yake haina hata madhara yoyote. Ni kijana ameweka rekodi mzuri kutoka maisha yake mpaka ukubwa wake mpaka kisomo yake, ameweka rekodi mzuri. Ni kijana ambaye hana mambo ya kusema huyu sijui kabila hii huyu kabila, hana mambo ya kabila. Ni mtu ambaye anaunganisha kabila zote, kwa sababu hata anajua watu wote wametengenezwa na Mungu na yeye ndio kazi anasimamia pale. Si mtu wa kuleta kabila kama sijui Mount Kenya, so hapana. Anajua mtu wote ni Mungu ni moja. Yes.
na tukimaliza.
Nitaka kuambia wananchi 2027 tukae macho sana na tuangalie, kwa sababu matafeli wataingia huku sana kudanganya sisi. Na sisi tunataka tuwe ni watu ambaye waangalifu na tusunge sana tusiye kuangamishwa na njia ambayo haitatusaidia. Sasa sisi tukipiga kura tuangalie nani anaweza kusaidia watu na ni mtu gani mawazo yake uko na watu. Si kufurahia mtu kwa sababu amepiga duru sana, duru yake imeenda, hapana. Tutaangalia mtu kulingana na ile vile ambaye ako na watu. Ndio tutaangalia namna hiyo. Yes.